Namna sana tuelekee basi mkoani Pwani ambako halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo mkoani humo imekamilisha utengenezaji wa madawati ambayo yatasaidia kuondoa tatizo la upungufu wa madawati katika shule za msingi na sekondari.
Akikabidhi madawati hayo kwa mkuu wa mkoa wa Pwani, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Majid Hemed Mwanda amesema wilaya hiyo imefanikiwa kukamilisha zoezi la utengenezaji wa madawati bila kutumia fedha za halmashauri wala serikali. Mwandishi wetu aliyeko mkoani Pwani ametuandalia taarifa zaidi.
Pwani Mhandisi Everest Ndikilo akikagua madawati yaliyotengenezwa na halmashauri ya wilaya Bagamoyo kabla ya kuyapokea na kuanza zoezi la kuyagawanya katika shule za msingi na sekondari. Akikabidhi madawati hayo, mkuu wa wilaya Bagamoyo Majid Hemedi Mwanga amesema kazi ya utengenezaji wa madawati katika halmashauri zote mbili zilizoko katika wilaya hiyo limekamilika kwa 100% na hivyo zoezi la usambazaji wa madawati hayo litaanza mara moja.
Madawati yote ambayo tulipaswa kuyatengeneza tumeweza kuyatengeneza, lakini mbili, tumeweza kuokoa pesa ambazo kama nilivyokuambia kwamba pesa ambazo zilipaswa kutumika tumeweza kuziokoa. Lakini tatu, tunahakikisha kwamba madawati haya ambayo leo utazindua tutahakikisha kwamba yanatumika na hayachakai kwa maana ya kuvunjika, na tumetoa maelekezo na tumeandaa mikataba na walimu wakuu, watendaji wa kata na maafisa tarafa kwamba endapo dawati moja litavunjika hapo yakakaa kimya, watoto wakakaa chini, sheria ya utumishi wa umma itamwajibisha. Kwa hiyo iko mikataba ambayo tumeandaa na tutaipeleka mara baada ya kukabidhi madawati haya.
Akizungumza mara baada ya kupokea madawati hayo, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Everest Ndikilo amesema mkoa wake umekamilisha utengenezaji wa madawati ya shule ya sekondari kwa 100.4% na kwa shule za msingi 93% na 7% iliyobaki iko katika hatua za mwisho za matengenezo.
Lakini kwa ujumla wake sasa ni kwamba tuna 100.4%. Kwa hiyo tuna zaidi ya madawati 5451 ya shule za sekondari. Kwa shule za msingi mpaka tarehe 22 mwezi wa 7 mkoa ulikuwa tayari umetengeneza madawati kwa 93%. 93%. Kwa hiyo bado tulikuwa tuna 7%. Na 7% hiyo ndiyo madawati tunayoona haya kwamba yapo workshop.
Mkoa wa Pwani ulikuwa unakabiliwa na upungufu wa madawati 48,985, ambapo kati ya hayo shule za msingi zilikuwa na upungufu wa madawati 43,507 na shule za sekondari madawati 5,451. Joseph Chewale, TBC, Pwani.